Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ebana, wanasema chuki nichukie, roho yangu niachie. Kilichompata rais wa Jamhuri ya Kenya, ebana, tulipofikia wananchi, hata kama ni chuki, lakini hii ni hatari. Hii ni hatari. Wakati unaposikia mwenzako ananyolewa, zako unasahau kwamba unatakiwa utie maji. Na kama hutaki kutia maji, means hutaki kunyolewa. Na ukinyolewa kwa wembe bila maji, kumbuka kichwa kitakuuma sana. Sasa huyu aliyemrushia rais wa Jamhuri ya Kenya kiatu ni nani hasa? Ni maswali ambayo yamekuja kwa nguvu sana. Ana hasira zipi mpaka kufikia hatua ya kurusha kiatu na kumpiga rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni William Samoei Arap Ruto? Ni nini hasa? Mimi kupitia hapa Special 4u TV nimekusogezea video, nataka utazame A to Z kile kilichotokea huko Kehancha katika kaunti ya Migori, ambapo mwananchi mmoja amejitosa kimasomaso na kuamua kurusha kiatu mpaka kufika kwenye jukwaa alilokuwa amesimama rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Dr. William Samoei Arap Ruto. Hebu tazama video hii hapa.
Sikizeni watu wa Kuria, nyinyi ni wakulima wa maana sana sehemu hii. Tulisema kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea. Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea?
Yes, hicho ndicho kilicho happen, hicho ndicho kilichotokea, ambapo ye mwenyewe rais ame stuck, akashindwa kutaka kuendelea, lakini mwisho wa siku wale wasaidizi wake ni kama walitaka kwenda kuvamia ile maeneo, lakini akasema wachaneni na hao wananchi, wawacheni hivyo, kwa sababu alijua kwamba maybe nikimfuata yule basi zogo litaanza, ama la sivyo huenda akawa anataka amuone vizuri ni nani hasa aliyerusha kiatu. Watu watulie tu cool, watulie kimya kimya. Yeye kwa sababu anajua kiatu kimetoka wapi, basi ahakikishe kwamba anaangalia ni nani hasa kiatu hiki kimetoka wapi, huyo mtu aliyerusha kiatu alikuwa amevaa nguo ya rangi gani. Hicho ndicho kitu ambacho mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba kilichotokea nimekusogezea uweze kukisikia, kukitazama mwenyewe kwa macho yako. Drop your comment hapo chini. Jamani, hata kama ni chuki, lakini mimi sitaki kuongea sana kwa sababu unajua kuongea mengi unaweza mdomo ama ulimi ukaponza kichwa nacho chako kikapigwa makwenzi. Sitaki kuumizwa mimi. Acha niishi hapo. Jina langu Jack Special. Kwa aliyesikia ni yule mwenye masikio, kwa aliyeona ni yule aliye na macho, ila aliyeambiwa basi hakuona, ila amesikia tu. Be simple, be social. Asante.